Vuka Yordani ni kipindi cha mafundisho ya neno la Mungu kinacholetwa kwako na mtumishi wa Mungu, Askofu Mkuu wa Makanisa ya Grace Evangelical Church Tanzania, Askofu Elibariki Sumbe. Ndani yake kuna mafundisho ya neno la Mungu, unabii, ushuhuda, maombi, maombezi, kufunguliwa
Kila ugonjwa, kila mateso ya kulishwa vyakula vya sumu, umelishwa kwenye ndoto, muunganiko wa mizimu wakiita nafsi yako, na haribu roho ya mikosi, hilo giza linaondoka. Giza la kichawi, giza la kiganga, giza la mauti, come out.
na injili iliyojaa nguvu za Mungu, ishara na uponyaji. Yote ni ndani ya kipindi cha Vuka Yordani. Karibu tujifunze pamoja ili ujengwe kiroho. Siku tatu za kufunguliwa Shinyanga mjini. Karibu kwenye semina ya kufunguliwa na kuwekwa huru. Sasa ni zamu ya mji wa Shinyanga. Mtumishi wa Mungu Askofu Elibariki Sumbe atakuwa Shinyanga mjini katika kanisa la Grace Evangelical Church Tanzania lililoko barabara ya kwenda Old Shinyanga, njia panda ya Mwalugoye, chini ya mchungaji Neema Mafie, kukuletea semina ya siku tatu kuanzia tarehe 8 hadi tarehe 10 mwezi wa 8 mwaka 2025. Muda ni kuanzia saa 8 kamili mchana na kuendelea. Ndiyo, semina hii ni kwa ajili ya watu wote waliofungwa na vifungo vya kila namna, magonjwa mbalimbali, roho za umaskini na laana za kila namna. Watafunguliwa na huduma zilizozuiliwa na adui zitaachiliwa.
Watu waliondolewa heshima zao ambao Mungu aliwakusudia tangu mwanzo. Waliondolewa baraka zao ambao Mungu aliwakusudia tangu mwanzo. Wale waliokushika wanaondoka sasa. Yes, unabadilishiwa jina lako, unakuwa mtu mwingine. Bwana anabadilisha anga lako.
Hii si ya kukosa. Unaposikia tangazo hili, mjulishe na mwingine popote ulipo, bila kujali dhehebu lako, unakaribishwa. Mawasiliano ni 0754827375 na 0768650969. Watu wote mnakaribishwa.
Nataka kuelezea juu ya msingi wa kanisa. Timotheo wa pili sura ya 2 na mstari wa 19 mpaka 21. Biblia inaeleza, nasema hivi: lakini msingi wa Mungu ulio imara umesimama wenye muhuri hii, Bwana wajua walio wake, na tena kila alitajaye jina la Bwana na uache uovu. Basi katika nyumba kubwa havimo vyombo vya dhahabu na vya fedha tu, bali na vya mti na vya udongo, vingine vina heshima, vingine havina. Basi ikiwa mtu amejitakasa kwa kujitenga na hao, utakuwa chombo cha kupata heshima, kilichosafishwa, kimfaacho Bwana, kimetengenezwa kwa kila kazi iliyo njema. Msingi wa kanisa la Kristo anasema ndio huu. Kwanza, Mungu anawatambua watu wake, na kila mtu ambaye anajua anatambuliwa na Mungu ni lazima ajitenge na uovu. Msingi mkubwa wa kanisa ni nini? Ngoja uangalie hapo. Timotheo wa kwanza sura ya 2. Hebu tusome mstari wa kwanza mpaka wa 3. Basi kabla ya mambo yote nataka dua na sala na maombezi na shukurani zifanyike kwa ajili ya watu wote. Kwa ajili ya watu wote. Namba 2, kwa ajili ya wafalme na wote wenye mamlaka. Hebu sema kwa ajili ya wafalme na wote wenye mamlaka. Tuishi maisha ya utulivu na amani katika utauwa wote na ustahivu. Nataka nikuulize, hii Biblia inaamuru au haiamuru? Sasa nisikilize. Kazi kubwa ya kanisa ni kuombea nchi, ni kuombea taifa, ni kuombea viongozi, ni kuombea wafalme au marais. Ndio kazi kubwa ya nini? Ya kanisa. Lakini sio kujiunganisha na siasa. Vinginevyo kanisa litajikwaa. Naongelea juu ya kanisa. Kanisa limeamuriwa na Mungu kabla ya mambo yote. Nataka dua. Mungu anasema nataka. Hapo ni ombi.
Si ni amri? Nataka nini? Dua. Sema nataka dua na sala na maombezi na shukurani zifanyike kwa ajili ya watu wote, sio tu wa Kristo, maana yake ni taifa lote. Namba 2, anashuka hapo kwa ajili ya wafalme. Wafalme ni nani? Si ni kama rais? Haleluya. Na wote wenye mamlaka. Wote wenye mamlaka ni nani? Ni viongozi. Sema ni viongozi. Maadamu wako madarakani, kanisa unapaswa kuwaombea. Lakini ukiingia kwenye siasa utapatwa na uchungu, maana utawasikiliza wanavyoumbuana, wanavyoumizana, wanavyonenana, wanavyoshutumiana. Kama umekaa mrengo fulani wa upande fulani, utameza yale maneno. Ukishayameza yale maneno, utaondoka na mhemko huo. Hata ukiomba, hautaomba kama Mungu anavyotaka, utaomba kwa kisasi. Na ukiomba kwa kisasi, Mungu hawezi kujibu. Usipoelewa mambo haya, utajikuta unaheni katikati. Na wakati kanisa limepewa mamlaka ya kusimamia, kuombea wenye mamlaka, kuombea wafalme, maanake rais. Wewe ukisikiliza kwa namna, maadamu yuko kwenye mamlaka, sema yuko kwenye mamlaka, unapaswa kumwombea. Kazi ya kuhukumu ni kazi ya nani? Full stop. Ukielewa hivi vitu, utatembea ukiwa huru na nchi itakaa salama, na utamwachia Mungu nafasi ya kuhukumu kama anavyotaka nchi iende, si kama wewe unavyotaka iende, si kama mtu fulani anavyotaka iende, kama Mungu anavyotaka nchi iende. Jaribu kufikiri. Nakaa na wazee wa kanisa na viongozi, alafu Jumapili tunapanga nao, nawaambia hivi hivi, tuwafundisheje watu kanisani? Mnataka tuwafundisheje jamani ili Mungu awahudumie? Tuwafundisheje? Mwingine anasema hebu fundisha matoleo. Mwingine atasema hebu wafundishe namna ya kusifu na kuabudu. Hebu wafundishe. Mkikaa kikao mkaleta hayo mafundisho, Mungu atatokezea. Kwa nini? Si ni mapenzi yenu? Sio mapenzi? Tukimtaka Mungu aje atokezee, tutamwomba yeye mapenzi yake yafanyike ndani ya kanisa. Na akija kutokezea tunamuinua yeye, tunasema huyu ni Mungu. Vivyo hivyo kwenye nchi, nataka nikwambie kanisa limepewa kuombea nchi, kuombea taifa, kuombea viongozi walioko kwenye uongozi kama Mungu anavyotaka. Mwisho tukimkabidhi yeye atahukumu Mungu kama Mungu anavyotaka, na nchi itakaa sawasawa na Mungu anavyotaka, na hapo Mungu atainuliwa kwamba yeye anailea nchi. Wengi walijiunganisha kwa siasa kwa siri, na wako kwenye mitandao. Ukiangalia anaongea hivi, mtu akiongea utapata wa kwake huku, anaongea huyu anaongea upake, utapata wa kwako. Ghafla mwili wa Kristo unagawanyika. Mungu akiangalia hakuna mtu anayemsogelea. Biblia inasema ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa. Leo watu hawaombi juu ya taifa. Kila moja amevutwa mrengo fulani, kila moja amevutwa na wanasiasa mrengo fulani. Nataka nikwambie utaharibika. Mungu si wa namna hiyo. Mungu anataka moyo ulio empty, tupu, unaotafuta mapenzi yake, alafu yeye ashuke kwenye huo moyo akwambie fanya hiki, ombea juu ya hili. Ukiombea juu ya hili alilokuongoza, yeye anatokezea. Akitokezea wote tunainama, tunampisha. Maneno mengi hayatalijenga taifa lolote lile. Maneno mengi hayatalijenga taifa. Maneno mengi kila mahali yatabomoa taifa. Mungu anataka watu wanaoomba. Ndani ya kila kanisa kuna viongozi mbalimbali. Kuna viongozi wa serikali, si ndio? Hata hapa si wapo? Wako kwenye serikali yetu.
Nini kinachotakiwa? Hata ninyi viongozi wa serikali, kama mpo, kama umemwamini Yesu Kristo kuwa Bwana Mwokozi, kama unamwamini Mungu, kaeni upande wa Mungu, muombee taifa, mlilie Mungu ili mapenzi ya Mungu yafanyike kwenye taifa, sio mapenzi ya siasa, mapenzi ya Mungu. Mungu ndio atajua mwanasiasa gani atakaa hapa, mwanasiasa gani atakaa pale. Sio kwenda, hatuendi kwa kuona, tunaenda kwa imani. Viongozi wote ambao wako makanisani wanapaswa kukaa upande wa Mungu, wasiwe na upande, wasiwe washabiki. Wanatakiwa kumwangalia Mungu, wainamishe nyichwa zao wakiwa hawana mtu ndani, wana Mungu ndani. Mungu ndio mwenye nchi, nchi na vyote vijazavyo ni mali ya Bwana. Na kwa sababu wenye mamlaka wapo, serikali bado ina rais, ina viongozi wake, ina tawala wake, ina jeshi lake, ina kila kitu ambao sisi tuko chini yake. Unapaswa kuwaombea kwa moyo wote. Unapowaombea ndipo Mungu anaona nchi hii iongozwaje. Yeye ndio anawafuata wale viongozi, anawatuni anavyotaka, na anavyotiuni kama anavyotaka, tunaona kuna amani. Amani inavyotokea, mimi na wewe tunakaa salama. Na unapokaa salama, utafanya kazi zako salama, watoto wataenda shule salama, utasafiri ukiwa salama. Kwani ndani yako unayo Mungu unayemtegemea, unayemweleza juu ya wakuu wa nchi, unayemweleza juu ya waongozeje. Tusipoelewa hicho kitu, utajikuta umevutwa. Waefeso sura ya 4 mstari wa 31, uchungu wote na ghadhabu na hasira na kelele na matukano yaondoke wapi? Maanake kama unaanza kupata uchungu, Mungu anakuambia ondoa hayo mambo pamoja na kila namna ya nini? Ya ubaya. Sasa twende 32. Tena iweni wafadhili ninyi kwa ninyi, wenye huruma, wenye kusameheana, kama na Mungu katika Kristo alivyowasamehe ninyi. Sasa sikiliza, ukisikia habari za mtandao alafu kawa miongoni mwa wanasiasa, hata kama ni sirini, ukisikia mrengo wako umeumizwa, roho yako inakaaje? Inauma. Kama inauma, ukienda mbele za Mungu utaomba sawa sawa na mapenzi ya Mungu, tayari umedakwa. Ukikaa mrengo fulani, wewe kama kanisa, kama mwanasiasa upande fulani, akiumizwa yule, hauwezi kula. Uko tayari kuchukua hata panga. Yuko wapi? Utakuja kuomba wapi bwana? Hata ukiomba sema Baba, naua, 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 namkatakata. Mungu naye anaangalia, anasema hebu endelea kukatakata. Katakata Ijumaa, Jumamosi, katakata Jumapili, katakata. Hakuna, haitokei. Kwa nini? Wamewekwa kwenye mamlaka, watakaa ama watatoka kwa saa ya Mungu. Kazi ya kanisa ni kuombea taifa, ni kuombea nchi, ni kuombea watawala, viongozi walioko. Mpaka hata nyumba kumi lazima umuombee kama unaelewa kanuni ya kiroho. Lakini kama uelewi, wewe ni mwanasiasa tu. Ndio maana ukisikia jambo fulani moyo wako unaharibika, kwa sababu ndani yako umeweka siasa na sio Mungu. Na kama ni Mungu unakwenda tu kama ushahidi. Naangalia maombi ya watu wale hayajibiwi. Nimeeleza kama kiongozi, ujue Mungu alinizungumzia jambo hili. Kuna baadhi ya watu kwa siri wamekuwa wanasiasa. Kama ni mwanasiasa, wewe toka huko bwana, nenda kashindana huko. Sisi tunataka kuiombea nchi. Rais aliyoko ataombewa, upende usipende, yuko pale. Sasa wengine wakisikia hivyo nafikiri mimi napiga kampeni. Never ever. Mimi sio mwanasiasa. Utamwombea kwa Mungu, alafu Mungu anayewawekaga wanadamu kwenye mamlaka ndipo atahukumu yeye anavyotaka. Anahukumu yeye kama anavyotaka. Lakini wewe ukimtangulia Mungu na uchungu na hukumu kwa mambo, Biblia inasema msihukumu msije mkahukumiwa. Na usipoangalia maneno mengi, kila mtu anaongea hivi, anaongea hivi, anaongea.
Maneno yanabomoa taifa, maombi na maombezi yanalijenga taifa. Hata kama moyo wako naona wanakosea sana, we waombee. Kazi yako ni kuombea, kazi ya Mungu ni kushughulika nao. Na uombee ukiwa empty in your heart, vinginevyo hujajua unachokifanya. Ndio maana usimwombee mume wako ukiwa mmepishana, moyo wako unauma. Hayo sio maombi. Ndio maana Mungu asema lazima usamehe, mweke mapatano, ndipo unapoomba moyo umetulia, Mungu anakuongoza. Wewe una mwingine utamwambia mume huyu amenichosha, baba mchukue, mimi ni risi hapa. Watoto wameshakuwa wakubwa, muondoe. Muondoe Bwana. Hello. Sio taifa letu tu, kila taifa wewe uliye Mkristo. Hizo ndio kanuni za Mungu. Ninaomba moyo wako uwe na amani. Mungu alinisisitiza sana. Kama kanisa napaswa kuombea taifa, kuombea nchi, kuombea kila mtu. Usikae upande wa siasa. Moyo wako uwe tupu unapokwenda mbele za Mungu. Moyo wako ukiwa na mtu unaenda mbele za Mungu, unataka kumfundisha Mungu ahukumu unavyotaka wewe. Ndio maana majibu ya watu hayatokei. Maana umembeba huyu, unataka Mungu ndio afanye. Mwingine amembeba huyu, nataka hivyo. Haiendi hivyo. Soma Biblia yako. Naenda mbele za Mungu ukiwa tupu, ndipo Mungu ataleta majibu yako. Ndipo utamuona Mungu anafanya nini kwenye nchi, anawaongozaje viongozi, anafanyaje kwa watawala. Ndipo utasema huyu ni Mungu na mapenzi yake. Hata wao watasema Mungu amewasaidia. Lakini ukikaa kisiasa utakuwa na mrengo, utakaa hapa. Nchi na vyote vijazavyo ni mali yako Mungu. Hata utawala ambao umeuweka ni wewe Mungu unautambua juu ya taifa. Tunauleta utawala huo mikononi mwako. Mkuu wa nchi ambaye ni rais tunamweka mikononi mwako. Tunaweka na viongozi wote, idara zote, nguvu zote waweka mikononi mwako. Uweza wa kutawala ukaongoze wewe Bwana, ukawajilie, ukawaguse, ukawafunike, ukawape kibali na nguvu zako zitembee pamoja na watu wote. Tunaiweka Tanzania mikononi mwako, ifunike na nguvu ya damu ya Yesu. Funika watu wako, funika Bwana, ondoa kila aina ubaya, komesha mabaya, komesha mabaya, mabaya kwenye mitandao, mabaya yaliyovuruga fahamu za watu, yaliyogombanisha watu, yaliyosababisha watu kufa. Tunaondoa hayo mabaya kwenye anga, kwenye fahamu, katika jina la Yesu. Na neema yako ilijilie kanisa, funika kanisa lako na nguvu ya ulinzi wako na kibali chako na nguvu zako na heshima yako, nguvu zako zifunike kanisa na kutazama mwenye majibu, mwenye majibu ya wanadamu, mwenye majibu ya maombi, mwenye majibu ya kanisa, mwenye majibu ya wanadamu. Bwana, uweza wako ushuke, nguvu zako zishuke, mapenzi yako yafanyike. Mungu, tunatakasa mioyo yetu na fahamu zetu na hatua zetu, mkono wako ukahusike juu ya kanisa, e Bwana.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Naitwa Alais Elias Laiza. Mimi nimekuwa mshirika wa hapa nikifuatilia kutokea Ngaramtoni mpaka kanisa likahamia hapa. Shuhuda wangu ni huu hapa.
Karibu.
Mungu alitupa neema kujua madhabahu haya kule Ngaramtoni.
Ndio.
Mke wangu aliona akaniambia, tukawa tunafuatilia. Kuanzia pale tulipata uvumbuzi wa maisha yetu. Tulikuwa bure. Baba, ilikuwa hatuna kitu
Amkuwa na kitu?
kabisa kabisa. Tulikuwa maskini kabisa. Baada ya hapo tukifuatilia maombi, pastor lake akawa anasema nendeni kwenye maombi alafu mtafunguliwa kwa haraka mkija hapa. Tulifuatilia hilo, Mungu alitubariki. Tulichangia viti.
Mungu akatupa gari ya tours. Mimi nafanya kazi ya ugaidi.
Kwa kuchangia vitu.
Tulichangia viti, nakumbuka mke wangu Neema nakumbuka viti vitatu kama sikosei. Lakini mchango ikiitwa tunasema tulipata gari kwa sababu mimi ni driver guide. Kwa hiyo ikawa na gari yangu, tunafanya kazi zetu, lakini pia kazi za watu wengine tunapata riziki.
Ndio.
Lakini nasema nini? Tulikuja hapa ni sifuri.
Oh.
Mungu alitufungua.
Mpe Yesu makofi kabisa.
Amina. Bwana Yesu asifiwe. Naitwa Anna Henry, nimetokea Dar es Salaam. Nimesimama hapa kumshukuru Mungu kwa ajili ya semina hii ya kutengwa na mizimu. Imekuwa ikinisumbua muda mrefu na nimekuwa nikisikia sauti kwenye kichwa changu kabisa inanisemesha kwamba hautavuka. Imekuwa ikinitishia, inaleta majeneza, nikitaka kusafiri inanitisha hautafika. Lakini namshukuru Mungu, nimekuwa nikimwona Bishop akitokea mbele yangu tu, ile hali inakoma. Na imekuwa pia ikinifanyia mateso makubwa, hasa usiku, ni kama nafungwa mikono, nikiamka ni ganzi. Lakini namshukuru Mungu, nilivyofika mahali hapa siku ya Alhamis, nilikuja moyo wangu umechoka kwa sababu ni mateso usiku, nakosa kibali kazini, kitu ambacho kabla haikuwa hivyo. Nikifanya kazi najiona nafanya sawa, lakini akiangalia boss ananiambia, Ana, hukua hivi, sasa hivi umeingiliwa na nini? Sasa ile hali ikawa inaniumiza kwa sababu najitoa, najitenga kabisa ili niweze kuifanya vizuri, lakini akiipitia bado ina makosa. Amekuwa pia akiongezea wafanyakazi wenzangu mishahara mara mbili, mwaka huu ni ya tatu, ila mimi ananiacha. Sasa ile jambo ikawa inaniuma, nikilia mbele za Mungu ninaona mnyama. Nikawa sasa nasubiri siku Bishop atatangaza, kwa sababu siwezi kuja tu na sadaka niseme najitenga. Namshukuru Mungu, nilivyofika mahali hapa moyo wangu ulikuwa umechoka sana. Nikaambia Mungu, sio moyo wangu, siko hivi nikiingiaga hekaluni mwako. Nikaambia unapowagusa wengine naomba usinipite. Akafundisha Bishop, baada ya kufundisha akasema sasa tunaenda kuomba. Akasema Mungu, ninakushukuru kwa ajili ya watu wako, ona wamekuja mbele zako, wamekutaka wewe. Aliposema lile neno ikawa kama limetua ndani ya moyo wangu, ukainuka tena, kama ua lilikuwa lijachanua sasa likafunguka. Kuanzia pale nikaona napata ubaridi kwenye moyo wangu. Baadaye nilikuja kushtuka niko mbele, sikujua kilichoendelea.
Na hivi ndivyo ilivyokuwa.
Wewe nani?
Who are you?
Mimi ni mzimu wa bibi yake upande wa mama yake.
Sikiliza hiyo, mzimu wa bibi yake.
This is the spirit of God from the side of his grandmother, of her grandmother.
Aende wapi? Aende wapi? We baba unatusumbua.
Wewe ni mzimu kutoka wapi?
Upande wa mama yake.
Simama.
Stand up.
Kwani nini? Ni upande wa mama yake.
Unatafuta
Upande wa baba yake ulishafanikiwa kumtoa. Ehe, unampeleka wapi?
Unataka nini kwa?
Huyo ametoka Kilimanjaro.
Simama juu.
Stand up.
Kuja hapa.
Come here.
Naomba niongee nikiwa hapa.
Kwani usisogee hapa?
Why don't you approach?
Na moto.
Moto.
Moto. Moto. Kweli walitutumikia? Si kweli?
Nyie mmemkamata ili weje?
You captured her so what?
Ana nyota nzuri.
Ana nyota.
Ana kibali kizuri. Yule mchungaji wake yule wa Dar es Salaam tukimpata ama zetu nyama yake haitatutosha yule.
Kuja hapa.
Come here.
Hawa wanazuia mafanikio ya watu. Mizimu.
These are the one hindering people's prosperity.
Sema mizimu bye bye.
Say idols bye bye.
Kuja. Angalia.
Come here.
Kwa Yesu kila goti.
To Christ every knee.
Kwa Yesu kila goti.
To Christ every knee.
Sema moja.
Say one.
Sema mbili, sema tatu na mwisho.
Say two. Say three and final.
Anawekwa huru.
She is free.
Amen.
Amen.
Uko huru binti, inuka.
You're free, please get up.
Inuka, uko huru.
Get up, you're free.
Anashangaa hata hajijui kwa.
She's wondering, she's not even aware of what was happening.
Inuka. Jina lako nani?
What is your name?
Naitwa Ana.
Naitwa Ana.
Ndio baba.
Her name is Anna.
Mungu amekuweka huru kwa jina la Yesu.
God has delivered you.
Asante.
Ushuhuda unaendelea.
Ule mzigo uliokuwa kwenye kifua changu umetoka kabisa. Niko huru na mtukuza Kristo aliye hai.
Mpe Yesu makofi kabisa.
Kwa sasa hivi ninalala huru kabisa, ninaota ndoto nzuri sasa, yaani kama mtoto mchanga. Ninamwambia Mungu, nimemtenda nini? Niseme nini mbele za madhabahu yake? Ninaliinua jina lake, hayuko Mungu kama yeye. Atukuzwe siku zote.
Amen, amen. Na nataka niseme unakwenda kupata kibali cha pekee sana. Asante. Nakubariki. Naomba kibali mbele za Mungu na wanadamu kutoka leo ukafanikiwe kwa jina la Yesu Kristo.
Siku tatu za kufunguliwa Shinyanga mjini. Karibu kwenye semina ya kufunguliwa na kuwekwa huru. Sasa ni zamu ya mji wa Shinyanga. Mtumishi wa Mungu Askofu Elibariki Sumbe atakuwa Shinyanga mjini katika kanisa la Grace Evangelical Church Tanzania lililoko barabara ya kwenda Old Shinyanga, njia panda ya Mwalugoye, chini ya mchungaji Neema Mafie, kukuletea semina ya siku tatu kuanzia tarehe 8 hadi tarehe 10 mwezi wa 8 mwaka 2025. Muda ni kuanzia saa 8 kamili mchana na kuendelea. Ndiyo, semina hii ni kwa ajili ya watu wote waliofungwa na vifungo vya kila namna, magonjwa mbalimbali, roho za umaskini na laana za kila namna watafunguliwa, na huduma zilizozuiliwa na adui zitaachiliwa.
Watu waliondolewa heshima zao ambao Mungu aliwakusudia tangu mwanzo. Waliondolewa baraka zao ambao Mungu aliwakusudia tangu mwanzo. Wale waliokushika wanaondoka sasa. Yes, unabadilishiwa jina lako, unakuwa mtu mwingine. Bwana anabadilisha anga lako.
Hii si ya kukosa. Unaposikia tangazo hili, mjulishe na mwingine popote ulipo, bila kujali dhehebu lako, unakaribishwa. Mawasiliano ni 0754827375 na 0768650969. Watu wote mnakaribishwa. Ulikuwa ukitazama kipindi cha Vuka Yordani. Usikose kipindi hiki wiki ijayo, muda na wakati kama huu, hapa Channel 10 Television.